Haleluya. Duniani kuna aina nyingi za moto, na mioto hii inapowashwa kwa kawaida huwa inaleta madhara. Lakini uko moto wa Yesu wa kiroho ambao ukiwashwa madhara yake ni makubwa zaidi. Sema amen.
Amen.
Luka alipokutana na kanisa la Waebrania aliandika waraka kwao kwamba maana Mungu wetu ni moto ulao. Moto ulao maana yake unatembea, na unapotembea ukikutana na jambo lolote baya, ukikutana na kitu chochote ambacho hakistahili, kile kinaliwa. Kuliwa maana yake kinateketea. Sema amina popote ulipo. Mungu wetu ni moto ulao. Saa zote tunapomuita, tunapomuomba, anaposhuka anashuka kama moto. Na akishuka kama moto, manake moto ndio unaoshuka kukusaidia kwa ajili ya kupigana na maadui zako, kwa ajili ya kuondoa kilicho kibaya ndani ya maisha yako. Sema amina yenye ushindi. Ehe, tuendelee msomaji.
Amina. Tunayo mamlaka na nguvu ya kuwasha moto na kuwateketeza kwa moto wa miali maadui zetu walioinuka kutuzunguka ili kututesa. Mamlaka ni dhamana ya kimungu ndani ya vinywa vyetu kutamka neno na moto wa miali ukawaka ukuwateketeza watesi wetu. Kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wake wa 7.
Waebrania sura ya kwanza mstari wa 7, nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na kwa habari za malaika asema, afanyaye malaika wake kuwa pepo na watumishi wake kuwa miali ya moto. Nukta. Amina.
Haleluya.
Amen.
Tunayo mamlaka na nguvu ya kuwasha moto ili kuteketeza maadui zetu.
Amina. Amen.
Wapo ambao wamekuinukia ili kupambana na wewe.
Amina. Amen.
Wanawezekana wameinuka kwa ajili ya kuona maendeleo yako, wameinuka ili kuzuia hatima yako.
Amina. Amen.
Maandiko yanasema huwafanya watumishi wake kuwa moto.
Amina.
Mungu alishakufanya wewe kuwa moto. Kwa hiyo popote unapopita ni moto unapita.
Amina. Amen.
Popote unapotembea ni moto unatembea.
Amina.
Kama kuna adui anapigana na wewe, ni lazima moto huu umtembelee.
Amen. Amina.
Na leo nakuwapa mamlaka, leo nakupa nguvu.
Amina. Amen. Amina.
Kila utakapoomba maombi yako yatakuwa moto, na kila utakapokanyaga moto utatokea.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Sema amina yenye uhakika kabisa.
Amina.
Mungu alishatugeuza kuwa moto. Kwa hiyo ukikatisha kwenye kilinge cha waganga, lazima vibuyu vyao vilipuke.
Amen. Amina.
Ukikatisha mahali ambapo wameweka mitego yao, lazima mitego ilipuke.
Amina.
Kama kuna wachawi wako nyumbani kwako, wewe ni moto.
Amina. Amen. Amina.
Unapoingia lazima waanze kupiga kelele. Na mimi nakuombea, kama ulikuwa na udhaifu ndani yako ukakosa moto wa Yesu, leo utaupokea.
Amina. Amen. Ndio. Amina. Amina.
Utakapopita njiani, kama unaelekea nyumbani kwako, majirani watalalamika, unatuunguza wewe.
Amen. Amina. Amina.
Kama kuna wafanyabiashara wenzako wanatumia nguvu za giza, hawatakusogelea tena, watakuogopa, maana wewe ni moto.
Amina. Ndio. Amina. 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 Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Sema ameni mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Na kwa habari za malaika asema Bwana, afanyaye malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa miali ya moto.
Amen.
Ukishaitwa kuhani wa Kristo, tayari wewe ni mwali wa moto.
Amina.
Nashangaa makuhani wa leo wanajiona ni wa kawaida.
Amen.
Watumishi wa leo wanajichukulia simple.
Amina. Amen.
Wewe ni moto tayari. Wewe ni mwali wa moto.
Amina. Amina.
Wengine hawajiamini hata kwenda kusaidia watu, hawajiamini hata kwenda kufungua watu.
Amen. Amina.
Wameweka akili zao katika kuparangana na maisha yasiyoonekana.
Amen.
Mungu alishakufanya kuwa mwali wa moto.
Amina. Amen.
Unaweza ukajiteketeza mwenyewe, mambo yako yasiende kwa sababu hautaki kusaidia wengine.
Amina. Amina.
Leo nataka nikufungue.
Amen. Amina.
Wewe ni mtumishi wa Bwana na wewe ni miali ya moto.
Amina. Amina.
Anza leo, pita Mtaa kwa mtaa kuna watu wanateseka.
Amen. Amina. Amen.
Usiogope vibibi vya mtaani. Wewe pita, sema mimi ni mwali wa moto, napita katikati yao, napita mbele yao.
Amina. Amen. Amina.
Iwe ni babu mchawi, lazima miali ya moto itamteketeza.
Amina. Amen.
Hata kama anafuga majini, majini yake yatalipuliwa na yatakimbia katika jina la Yesu.
Amina. Amen. Amina. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amen.
Leo nataka miali ya moto ikae ndani yetu. Miali ya moto itakapokaa ndani yetu, hakuna anga litakalotawaliwa na wachawi.
Ndio.
Kama wakiruka watakutana nayo, iko juu ya anga.
Amina. Amen.
Kama ni kwenye eneo unaloishi, unamwambia Yesu, nasambaza miali ya moto, hakuna mchawi ataruka apite hapa, na akipita akutane nayo, ujue lazima itatokea.
Amina. Amen. Amina. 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 Amina.
Sema ameni yenye uhakika kabisa.
Amina.
Tuendelee msoma.